Mimi kama mwakilishi wa eneo bunge hili tuna support BBI 100 kwa 100. Ile ambayo tunakataa ni wale ambao ni matapeli wa kisiasa ambao wanataka kutumia hiyo document ya BBI kuongeza ugonjwa mwingine ndani kwa maslahi yao wenyewe. Kuna wale wanataka waongeze viti, wengine watengeneze sijui premier county governors. Tunasema kwamba Wakenya wamechoka. Hatuwezi vumilia kuweka mzigo kwa Wakenya zaidi kwa kutengeneza viti zaidi za watu wengine ambao nia yao tu ni kisiasa na kibinafsi. Kuna mikutano mbili. Moja itakuwa Bukhungu tarehe 18, hiyo ni mkutano ya chama cha ODM. Inaongozwa na Mheshimiwa Raila Odinga, deputy wake anaitwa Governor Oparanya, katibu wa ODM anaitwa Sifuna. Hao watakuwa Bukhungu. Sisi kama wajumbe na viongozi wa mkoa wa Magharibi tutakuwa kule Mumias tukizindua, tukiangalia mambo ya uzinduzi wa factory yetu ya Mumias kusaidia wananchi wetu wapate kazi. Sasa mimi tarehe 18 pamoja na wananchi wa Khwisero nitakuwa kule Mumias.
Vita dhidi ya ufisadi tena havisikiki, vimepotea, kwa sababu tunaona hata kuna magovernors ambao wamekuwa wametajwa na EACC, na hawa watu sasa wamejificha katika mrengo wa serikali ili wasiweze kukamatwa. Siku ya tarehe 18 sisi kama ambao tunapenda kujenga taifa letu na watu ambao tuna support Agenda 4 ya president, kwa sababu one of the agendas za Agenda 4 ni manufacturing. Na Rais Uhuru Kenyatta hawezi kutuambia anafanya building bridges na ili kwamba factory zetu zinaanguka. Kwa hivyo sisi tunamchallenge na tunasema lazima aungane na wale watu ambao watakuwa tarehe 18 wakizungumzia maneno ya kiwanda cha Mumias. Ule mkutano wa BBI ambao uko Kakamega, sisi hatuupingi, lakini pia tunasema ya kwamba kwa wakati huu haufai, kwa sababu tayari kama ni maneno ya BBI watu washasikizana, tushaelewana, na walisema ya kwamba watatuletea vitabu sisi tusome. Haya mambo mengine ambayo tunakuja kushurutishwa na viongozi ati sisi tupitishe BBI, hayo sisi hatuwezi kubaliana nayo. Tunangojea vitabu zikuje tusome sisi wenyewe tuweze kujiamulia.
Wakenya tumekubali BBI ikae vile iko, serikali implement BBI. Nafikiri wangesonga kwa ajenda ya pili ambayo ni kufufua uchumi wa Kenya ambao umedorora. Na mimi nimeshangazwa na Bwana Raila Odinga. Alipokuwa kwenye upinzani alisema kwamba Kenya hii ina madeni mengi ya Uchina ambayo ni ya ukora. Na akasema kwamba Eurobond haikutumika, ilikulwa. Leo hii Bwana Raila Amolo Odinga kama anaweza kubali pesa ya serikali itumiwe na county commissioners na Ministry of Interior kupanga mikutano ya BBI, wameanza Kisii, wanakuja Bungoma, wanakuja Kakamega, waende Mombasa, na imekuwa sasa ni siasa. The responsibility of this country is in the hands of one His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. And he is doing a disservice to this country by allowing a government to look like it is not functional.
Hii mambo ya BBI, Raila anatafuta hii BBI kuwe na upinzani ndiye aform vyama vile anazoea kufanya. Anataka wale watakataa BBI wakuwe opposition, na anataka wale watapendekeza waseme tunaunga BBI wakuwe serikali. Lakini tumejua ujanja yake. Sisi sote tuko kwa BBI, sisi wote tuko kwa Luhya Unity.
Nataka nimwambie Bwana Cleophas Malala, yeye hana nguvu zozote za kusimamisha mkutano wowote katika kaunti ya Kakamega. Kazi yake ni kazi tatu: oversight, representation na legislation. Yeye sio kazi yake, sio security.
So Cleophas as a senator should not take us for granted. Awache kutusi viongozi wetu ya kwamba hao ni brokers. You cannot talk about BBI, building bridges and national cohesion and call others brokers. Na mimi nataka nimrai Cleophas, wewe support BBI kuwa Bukhungu. Wacha mkutano ya Mumias iendelee. And if anything bad happens in Mumias, Cleophas, you will take responsibility because of your statements.